Mkubwa, mshahara wangu mkubwa, mshahara
Yaani tunakuwazuia.
Malizana Manara.
wangu mkubwa, ingia.
Juma malizana Manara.
Ingia Manara.
Malizana Manara Juma.
Manara ingia, mshahara wangu.
Malizana naye.
Ingia.
Malizana naye. Malizana naye Juma.
Ingia Manara.
Malizana naye Manara.
Manara ingia. Manara ingia.
Kesho
Manara harusi lini?
Manara ingia.
Harusi lini?
Manara ingia. Nenda bosi wangu.
Harusi lini?
Nenda.
Eh.
mwaka 2078.
Nitawaambia mimi. Nitawaambia mimi.
Huyu mnafiki sana huyu.
Funga mlango.
Huyu ndo kutaribia.
Funga. Funga mlango Bugatti. Funga, waandishi habari sogeni, hamjasoma. Sogeni. Hamjasoma.
Wewe umesoma?
Funga mlango.
Juma achana naye.
Ndio Juma mwache. Funga kioo.
Kakaji.
Ndoa lini?
Funga kioo. Niache niulize mimi. Niulize mimi.
Mwana nyama hospitali.
Niulize mimi. Niulize mimi msemaji. Naam baba. Bugatti nenda kalale baba.
Hapa ipo.
Ipo nayo hapa.
Aitoe wapi? Aitoe wapi?
Nayo Juma ni lete nayo.
Aitoe wapi?
Kwanza
Aitoe wapi?
Nayo.
nyumba kapata, muulize nyumba kapata.
Nyumba umepata?
Nyumba umepata?
Juma, nimehamia gorofani.
Eh.
Ndio mloliacha hilo.
Tupeleke.
Ndio mloliacha.
Sema anajua kwa mama huyu.
Anajua kuhama sana.
Sasa hivi Bugatti anakulipa shilingi ngapi?
Shilingi
Hela nyingi sana.
Eh.
ngapi?
Kwa mwezi nachukua milioni 25.
Aya, wewe ndio utuambie hiyo tarehe 18 kuna nini?
Wewe kuna nini?
Tunamvisha pete Zaylissa.
Mama.
Zaylissa tunamvisha pete tarehe 18.
Ehe. Na pete wewe umehusika kwenye kununua.
Kila kitu vyote, vitu vyote.
Ina gharama shilingi ngapi?
Pete aina gani?
Pete na gharama kama milioni 60.
Eh, ina gharama shilingi ngapi? Sifuri hizo.
Sifuri.
Ah! Tuache, tuache, tuache.
Yesu hamtaki?
Ah!
Hamtaki? Wajuma. Nyie mmechanganyikiwa Wajuma. Milioni 60 pete. Milioni 60 pete.
Hivi yule wa challenge mlimpe laki.
Nani?
Mlimfanyia challenge.
Nani?
Mmempa shilingi ngapi?
Sikapewa milioni 50 yake. Sikapewa milioni 50 yake. Sikapewa milioni 50 yake. Yesu mmechanganyikiwa. Na nataka tarehe 18 wote muwepo mpewe zawadi. Tarehe 18 wote muwepo. Ndio ujue Bugatti mtu gani dunia hii. Sio mchezo na Haji Manara. Haji ana hela. Haji tena si mfalme. Sukari ya warembo.
Fuate kule Doto. Fuate kule kwanza.
Nyie hamjui kama Haji sukari ya yule tajiri.
Hujamalizana nao, fuate kwanza, fuate huko kwanza.
Yule bana, yule mzee kama Mswati, yule ni mfalme Mswati. Mzee kama Mswati.
Ana wake wangapi?
Mmoja yule yule Zaylissa.
Yule Zaylissa eh? Sasa yule Rushyna vipi na yeye?
Sasa yule kuna hela kule. Huku kuna hela Juma.
Ah, kakumbuka maokoto.
Kakumbuka maokoto.
Njaa.
Sio ni mchezo, njaa kweli imemshika.
Sema kazi yake ngumu.
Na mzee ana hela.
Sana. Eh.
Sana.
Kazi yangu mimi ya uadui.
Au vipi?
Mwacha ninunie.
Eh.
Huku nalipwa kwa mwezi milioni 25.
Sasa mbona Juma anasema eti wewe mtu kitu?
Kwa nini?
Manara leo akifulia, ah, una machaka lingine.
Hawezi kufulia, hawezi kufulia.
Eh?
Hawezi kufulia. Na shachukua balozi DSTV.
Mama.
Shachukua
Ushachukua balozi.
Thamani ya
balozi DSTV.
Ushamwaga shilingi ngapi?
ubalozi DStv ni shilingi ngapi?
Ah, hiyo ndio hela nyingi sitaki kusema.
Eh?
Hiyo sitaki kusema.
Acha bwana.
Hiyo sitaki kusema.
Na wewe una pasenti gani hapo?
Nyingi sana, nyingi sana,
Eh.
Ete nusu kwa nusu.
nusu kwa nusu.
Mimi nataka nielewe unafanya kazi na Manara kwa makubaliano ya kimkataba au ndo tunadandia tu treni?
Kimkataba.
Okay.
Tukimaliza ndoa nimemaliza mkataba wangu.
Ah, lakini juzi tumekuona kwa vunja bei.
Kwa vunja bei ndio.
Sasa unajigawanya vipi?
Wapi? Kwa kuvunja bei kufanya nini? Kwa kuvunja bei kufanya nini? Mbona nyewe wa
Unataka tena vunja bei?
Astaghfirullah.
Kuvunja bei kufanya nini?
Si ulimwagia sifa
Eh.
Yule tajiri yangu nilienda kutangaza alama.
vunja bei?
Yule
Ah.
Ah, tukajua
Mfanya
mfanyabiashara, yule
unamkataa.
biashara.
mwekezaji
Eh.
Ah.
anauza nguo, viatu.
Eh.
Kwa hiyo nilienda kutangaza biashara yake.
Sasa
Aha.
Lakini niko huku nilikolipwa.
mipango ya tarehe 18 ikoje? Maana sio mara ya kwanza ku eh.
Mipango ni mikubwa sana. Tumeandaa vitu vingi sana, wasanii mbalimbali watakuwepo.
Ndio.
Kama mlipishana Nandy leo ndo alikuja kuchukua milioni 50 yake, hundi ya
Ndio.
Eh.
milioni 50 yake.
Eh, tumeiona.
Watu walikuwa hawaamini.
Eh.
Tumemgaia sisi wenyewe kupitia DSTV.
Eh. Eh.
Kwa hiyo watu watarejea tarehe 18, ni balaa, dunia itasimama.
Mama.
Viongozi mbalimbali wa serikali watakuwepo,
Mama.
Okay.
wasanii mbalimbali wakubwa watakuwepo.
Tunasimamisha nchi eh?
Yaani tutasimamisha. Na nyie si ndo mtawekwa pale kukaribisha
Ah, sana.
Ah,
wageni.
Ah, sana tu.
Sawa?
sana sana sana.
Yaani wewe Juma mtakuwa mkaribisha
Tena nyumbani tena.
Nataka nione suti yako.
wageni. Ah, si balaa kabisa. Hilo ndo loliacha.
Nakujua, nakujua.
Hilo ndo liacha, ni balaa kabisa. Ni balaa kabisa.
Kama namuona akichemka.
Ni balaa kabisa. Jamani, Mungu sie kiziwi.
Ah, sana sana.
Amesema hivi nimekuwa msemaji.
Ukihitajika ndio, na hapa ipo, na hapa ipo.
Utaitwa na hapa ipo. Jamani, kaka kaenda kupumzika na twiga wake, kwa hiyo tutegemee tarehe 18. Balaa tarehe 18. Naombeni waandishi wa habari wote muwepo. Sawa? Kaka anamvisha pete Zaylissa. Tushafuata taratibu zote za kidini na mtoto kaelekea kibla. Ndio tayari ishatimia, ishaiva. Sasa mtu alivyokuwa na hela unajua, baba leo ndo tunaoa, utajuaje? Wewe ni waandishi wa habari karibuni 400, leo ndo tunaoa sasa.
Simu naiona.
Sawa. Haya, una lingine la kutuuliza?
Walisema toboi 2024.
Unauliza sasa hii 2000 na ngapi? Hii na ngapi? Maana unajijibu mwenyewe. Wewe umesoma mpaka na ngapi? Maana wewe kutuuliza mimi ndo msemaji wa Haji Manara. Haya, wewe unasema watu walisema hatutoboi 2000 hii, wewe unajijibu mwenyewe. Ah, jijibu. Hii 2000 na ngapi?
Walisema Zaylissa 2024 afiki.
Kwa nini asifike? Saizi tuko wapi? Maana hapo uko na nani? Tunamsubiri mkuu Bugatti yuko juu na Twiga yuko na mfalme wake. Mrembo Malikia. Ah, kika kapata mtu jamani aje. Mtoto mkali yule jamani. Mama. Hivi hawa watu wapo kwa mimi nikajua naonaga kwenye TV watu wa wale wa Uganda, wa Nigeria, wa Zambia. Hii, jamani nimemwona yule Zaylissa. Nge namba 8. Sana anavyotaka sifa aliposhuka kamkumbatia hivi mzee. Ah, mzee anajiona.
Nge manake ni Doto.
Ah, namba 8 kiuno mtoto kaumbika. Oya.
Mama mzee anajua mswati yule. Jamani, yule Haji Manara anajua mswati. Nyamjona hivyo kwenye gari pale. Yule Zaylissa akamfanyia hivi mzee. Aya. Ah, mzee anajiona mswati jamani, hela hizi. Mzee hela zimemjaa bwana, zina Zaylissa ananibonyeza Doto. Briefcase lote ninalo mila dola. Nikamwambia kweli? Eh. Ah. Kakangu Haji Manara eh. Alafu anapojua kupenda. Briefcase yote kamwachia Zaylissa. Fanya unavyotaka mtoto, sachi pochi hilo.
We.
Wewe ndo kila kitu mwenye maamuzi ya haraka. Bila Zaylissa je msingejaa hapa.
We.
Ufahamu mchezo? Yeye ndo kamwambia mzee, tuamke twende kwa waandishi wa habari. Harusi yetu inakaribia. Leo labda sio anapewa nini, hata hatujui mzee ana hela zinamchanganya huyu.
Lakini Doto kama Doto wewe kama msemaji hujapata za chini chini, ni kitu gani ambacho leo kipo?
Natamani ungekuwa na aje. Natamani ungekuwa na brother. Siwezi kupata haraka. Mzee mwenyewe ndo kasema tumwachie, atakuja kutueleza. Mzee anafanya nini leo, jambo gani Bugatti anafanya Haji Manara. Semaji kama semaji la nchi. Ujue dunia yote inatuangalia sasa tuko live eh. Mzee anafanya kitu gani? Lakini ninavyomjua mzee anavyopenda. Mzee unaweza akampatana ni yule gari. Akampa gari nyingine akamuongeza kia Mungu. Mzee sinamjua anapenda misifa, Haji si ana hela kakaangu. Na Haji hataki jamani, unajua Haji ndio kila kitu duniani hapa. Si unaona hadi maneno pembeni huko. Watu wanaililia riziki. Na Zai ndo kashafika pale. Zai ndo kashafika. Yeye ndo anamwambia mzee tuamke, yeye ndo anamwambia mzee leo tutembelee hapa, leo tutembelee hapa. Mama Zaylissa wewe, bahati gani ulioipata embe dodo mchangani? Ai. Mtoto ukapendeza.
Influencer, issue ni pesa ya Nandy kwamba bado hajapewa. Unadhani nini kimekwamisha kutoa ile milioni 50?
Wewe usituletee umbea, hakuna kile kilichokwamisha. Nani tunampa hela yake kesho? Haya, unataka nini?
Sio
Kesho njoo. Kesho njoo tarehe 18 tunaoa. Haya, unataka nini? Unataka nini?
Ulisema Jumatano.
Lini?
wanaona kama siku zinaenda mbele.
Siku zilienda mvua kamati kama kamati ya Haji Manara Bugatti. Msemaji kama msemaji wa nchi. Sawa? Kwa hiyo vitu vinaenda kiprocess. Sawa eh? Ndio maana leo tukakuiteni wambea mje muangalie nini kinatokea. Labda leo ndo tunamlipa. Maana nina tiketi za ndege za miaka 4. Hii hapo. Waandishi wa habari wote tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Na nani ni mwazime ana? Lakini kuna jina langu sasa.
Sio mbaya, sio mbaya.
Tutafanyeje? Hii hapa. Mmeamini? Doto Magari Forest. Hii hapa. Yaani ndio ujue mimi nipo. Sione tumeko kimya, nipo. Na utaniona kote unakotaka wewe.
Sasa wewe kama Mtanzania shilingi ngapi umechangia? Umechangia timu taifa?
Hela nyingi sana. Sasa mimi si mdau mkubwa mwekezaji. Sasa kwa jenzi ya taifa inaandikwa jina langu Doto Magari Forest, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Isa Tambua tujaona mchango wake pale jana. Tulikuwa tunaona makampuni makubwa tu.
Ngoja nikwambie.
Mm.
Vitu hivi lazima vitangazwe, dunia itambue.
Mm.
Sio wewe uulize ghafla. Mchango wetu mimi nishatoa milioni 5, Isa naye atatoa milioni 5, milioni 10.
Mm.
Yote tunamchangia mama.
Mm.
Sawa, uchumi wa nchi upande. Kwa hiyo tutatoa. Hivi sio vitu vya sifa sifa eti umetoa mtu ah. Ukitoa taasisi itakutangaza, utaona. Kila mtu atatoa lazima atangazwe. Kwa sababu hamna mtu anataka asijulikane.
Mm.
Sawa?
Mm.
Watanzania tunajijua wenyewe. Masifa Dulisax. Sawa? Kwa hivyo vitu vipo, tutasikia Doto Magari katoa, tajiri yangu Isa katoa. Hiyo lazima tutoe na tunaisupport nchi, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Hiyo hela inaenda kwenye kaya, kwenye kapu la kaya.
Mm.
Wewe hujasoma unajua unaitikia bwana. Wewe angalia watu wanafanya nini. Nikasahau bure hata msemi.